Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Wasafi wameamua kuliteka soko.
Of course hawa unajua ndo maana jana Diamond Salamu SK aliposema kwamba comment 5,000, yani comment 5,000 zikifika naachia ngoma hata bila kusikiliza kina Babu Tale, si Mkubwa Fella wala Diamond. Alafu Diamond akaja kusema kwamba hivi, waonee huruma bana, kuwa na huruma. Alisema kuwa na huruma kwa sababu alijua kwamba endapo na hii ngoma ikiachiwa, manake YouTube inakuwa ya kwetu.
Yeah.
Ndio maana akasema kuwa na huruma na wasanii wengine waachie nafasi, wape nafasi wasanii wengine na wenyewe waonekane, kwa sababu Diamond alijua kwamba sisi tukiamua tukifanya matukio Wasafi, manake hakuna mtu, kwa sababu Mbosso pia alikuwepo, Mbosso bado yuko kwenye training pale, yupo Ngongingo bado yupo, lakini imeshushwa kidogo. Kwa kama angeamua kutoa wote kwa kufuatana hivi, kwa sababu Mbosso alitangulia muda fulani, yani alikaa muda mrefu, baadaye kaja Ngongingo pia imekaa muda mrefu. Kama angeamua kutoa kwa kufuatana fuatana hivi, ingekuwa ni habari nyingine kabisa. Kwa hiyo inaonekana Wasafi wanaonyesha utofauti na ujeuri wao kwamba sisi tukiamua kuiteka soko la muziki tunaweza. Hiyo ndio jeuri yao, wanaonyesha kwa mashabiki kwamba sisi ndo sisi.
Sasa Diamond bwana ka screenshot zile nyimbo ambazo zimepangana kule YouTube, japokuwa zinabadilika badilika.
Ya zinabadilika badilika sasa hivi.
Yeah, unaweza ukakuta sasa hivi nani yule wanamuita nani huyu Country Boy amepanda tena, amevuruga tena mpangilio, unajua zile, kwa sababu naye ana king'ang'anizi.
Country Boy. Yeah. Yeah. Ana moto afu ameng'ang'ana, yani anang'ang'ana, anashushwa anapanda, anashushwa anapanda, lakini Diamond kipindi anachukua hii rekodi, huenda ilikuwa hivi sasa, asiba tujaangalia ipoje, imeshabulugika au bado iko vile vile.
Hebu acha tuangalie kabisa kabla hatujaendelea hapa, tuangalie kwamba hii rekodi ambayo Diamond amechukua hadi sasa hivi iko vile vile. Namba 1 sawa, namba 2 sawa, namba 3 sawa, namba 4 sawa, namba 5 sawa, namba 6 sawa. Bado ziko sawa au sio?
Yeah.
Si kumbe ngoma imeshaingia namba 3.
Ya, hii ya, imeingia namba 3, maana Kimile Monde ana post ilikuwa namba 4.
Ilikuwa namba 4.
Ilikuwa namba 4.
Lakini sasa hivi namba 3 bwana.
Namba 3.
Ngoma ya Wasted Energy kutoka kwake Alicia Keys pamoja na Diamond Platnumz.
Na inatembea.
Ngoma inatembea bwana, ina laki nne sasa hivi.
Sana sana. Itakuwa ajivunie sana huyo mdada, aseme udogo nipo.
Alicia Keys mwenyewe anashangaa. Hebu acha tuangalie kabisa kwanza, tuangalie kabisa kwamba hii albamu yake hii, ngoma zingine huku zinaendeleaje?
Okay.
Ukiangalia kuna hii namba 1 ni ya Diamond. Unaangalia hapa hivi kuna hii Truth Without Love ina 35,000.
Ambayo kidogo imetembea ni yenye 94.
Ambayo kidogo imetembea ni ya 94 hii hapa hivi.
Okay.
Lakini Alicia Keys pamoja na Diamond Wasted Energy na laki nne ni elfu sabini na moja.
Lakini ni elfu sabini. Maana yake ni mara mbili, yani mara
Elfu tisini na nne ni hii hapa hivi 3 hour drive. Lakini zingine zote hamna kitu hii. Hamna kitu.
Zile ziko chini sana.
50, 54, 15, 17, 24, yani hovyo kabisa.
24, 5. Kuna okay, kuna hiyo nyingine hiyo ina 6 days hiyo.
Lakini kuna hii hapa hivi pia hii ya laki moja na elfu kumi na mbili.
12 na 6 days, maana yake haipo kabisa kwenye mpangilio wa albamu ya jana iliyotoka.
Hasa 6 days. Haipo kwenye mpangilio wa albamu ya jana.
Haipo kwenye albamu ya
Lakini jana mwenyewe akiangalia anaona I say, mbona huu ni moto mwingine?
Simba kanipeleka. Kwa hiyo lazima kubali Simba ana nguvu yake.
Kwa lazima kubali, lazima kubali.
Kabisa.
Sasa Diamond kaweza kuposti huo mpangilio kwamba namba 1 mpaka namba 6 ni WCB Wasafi, ambapo namba 1 ni Zuchu featuring Diamond, ngoma ambayo inaitwa Cheche Video. Namba 2 ni Diamond pamoja na Zuchu, ngoma ambayo inaitwa Litawachoma. Namba 3 ni Alicia Keys kwa sasa hivi, au sio?
Yeah.
Namba 4 ni Lava Lava. Namba 5 ni Diamond Ongeza, na namba 6 ni Zuchu featuring Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Cheche Audio, au sio?
Okay. Yeah.
Na ukienda kwenye top 10 za video ambazo ziko kwenye Boomplay, nyimbo ambazo ziko kwenye Boomplay huku hivi, 1 mpaka namba 10 ni Wasafi, na wa kwanza ni Zuchu featuring Diamond, ngoma ambayo inaitwa Litawachoma.
Boomplay. Yep.
Namba 2 ni Zuchu featuring Diamond, ngoma ambayo inaitwa Cheche. Namba 3 ni Mbosso. Namba 4 ni Zuchu Nisamehe. Namba 5 ni Zuchu Wana. Namba 6 ni Zuchu Raha. Namba 7 ni Lava Lava featuring huyu Romy Jones featuring Lava Lava Sex Mama.
Lava Lava. Okay.
Namba 8 ni Zuchu Kwaru. Namba 9 ni Zuchu Hakuna Kulala.
Namba 10 ni Zuchu featuring Mbosso Khan huyo.
Okay.
Ngoma ambayo inaitwa Shua.
Sure.
Sasa I say Zuchu ni moto.
Zuchu kaingiza kwenye top 10 kwenye Boomplay, ameingiza ngoma 8.
Ngoma 8.
Ngoma 8. Kwa maana yake RJ na Mbosso tu ndo ameingia. Kwa maana yake inaonekana huku yeah, of course anafaa.
Ndio maana alipewa tuzo bwana huyu mjini.
Kwa YouTube huku hivi trending 1 mpaka 6 ni Wasafi. Boomplay 1 mpaka 10 ni Wasafi. Kwa maana yake hawa wako vizuri eh? Wako vizuri sana, wana haki ya kujipongeza of course. Maana
Diamond hapa naona akaja akaandika kwamba trending from number 1 to 6 on YouTube, number 1 to 10 on Boomplay. Upendo wenu una thamani kubwa sana kwetu. WCB for life, WCB Wasafi. Unaona?
Okay.
Romy Jones hapa anasema kwamba sijui itakuwaje jamani. Lava Lava hapa akaja akasema kwamba WCB for life. Kuna anasema kwamba ninachowapendea timu pinzani wanatuponda ila pia wanaenda kutuangalia, ila sisi wazee wa roho mbaya tukishachomoa betri hata atoe anaimba nini, anaimba hata na malaika ataangalia mwenyewe.
Da, huyu ni shabiki wa WCB, anasema kwamba anachowapendea wale wapinzani ambao wanawachukia Wasafi, hata wenyewe wanaenda kuchungulia kwamba vipi ngoma ipoje, lakini wenyewe Wasafi wanakuambia wenyewe wakishachomoa hatutaki kuangalia, hatutoe ngoma na nani, hawaangalii.
Shabiki wa WCB.
Ah, kweli kweli, ukasikia hata Alikiba kashusha kitu kipya yupo na Chris Brown, utashindwa kwenda kuangalia? Ah, hapana bana, unakuwa labda lakini unashindwa kwenda kuangalia, labda tu useme tu roho ngumu tu ile watu unyama, mimi ni mnyama siwezi, acha mimi nikaze.
Kasikia Harmonize yupo na Justin Bieber.
Unaweza, lakini huyu ni msanii mkubwa, lazima tukubali.
Utakuta hata mwenzako hata insikilize utasema hebu tusikilize kidogo.
Hebu rudisha hapo nyuma kidogo, nimesikia Kajitu anasema kwamba amesema Alikiba the king. Kwa hiyo inakuwa ndo vile
Kuna sasa kwamba ziko poa tu, tukiachia zingine huu mwaka sijui itakuwaje. Sasa kwamba kama unampenda Diamond like hapa. Kuna sasa kwamba Simba wale viumbe watasema unanunua waje wauzi, kwamba wale viumbe watasema tunanunua waje tuwauzie mashabiki aise.
tunanunua
Kuna sasa kwamba wanasema mnanunua views bwana ka. Kuna sasa kwamba wiki hii watu wako busy na WCB hata hawaelewi sehemu nyingine. Kwa sasa kwamba lazima waombe po. Kwa sasa kwamba hapo tena waseme tumeedit. Kwa sasa kwamba ise mmeshika Tanzania Wasafi mpaka mnakero. Kwa sasa kwamba kwani Tanzania hakuna artisti wengine jamani isipokuwa huyu tu Simba? Akweka vimaji fulani vya kucheka. Kwa sasa kwamba semaje Simba kama Simba. Kwa sasa kwamba Diamond yeye, watu wanataka ueleze jinsi ya kupiga kura, hatuelewi mzee baba. Nadhani ni zile kura za Afrima zile.
kula za nini Frima. Okay,
Kwa sasa kwamba nasemaje huyu chama wana anasema kwamba chama la wana
kama la wana imewaka
hii ni nini limewaka au?
imewaka.
Kwa sasa kwamba WCB for life. Kuna sasa kwamba wacha tuwaoneshe WCB ni ulimwengu mwingine. Kwa sasa kwamba kweli mashabiki wa WCB tuna raha sana tuliokuwa tunaitaka na ndio kwamba tuna raha ambayo tulikuwa tunaitaka na ndio wakati wetu huu. Tusumbue mpaka mwaka uishe. Anasema Makonde tulimpa muda wa miezi 6, kama kashindwa kutumia vizuri mwambie ufunguo umesha kwamba mwambie ufunguo tumisha utupa, tupo nao makao makuu. Unaona?
Okay, mashabiki
Ni comment za watu hizo kwamba kama Harmonize alimpatia miezi 6 akashindwa kutumia nafasi vizuri, basi apewe taarifa kwamba ufunguo tayari umesharudishwa makao makuu.
kwa maana yake mabosi ndo wanamiliki funguo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.